Ayoma TV wanakuambia Simba jike siku zote ndo huwa yupo kwenye mawindo, lakini Simba dume kazi yake ni kulinda himaya tu. Nipo na Simba jike akiwa yupo katika mawindo yake hapa katika dimba hili la Majimaji. Atajitambulisha kwa majina yake, wanamfahamu kwa majina yapi na anatoka pande zipi katika mji huu wa Songea. Mrembo, habari yako?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kinyonge hivyo jamani?
Hamna, niko nomo.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Wanifahamu kwa jina la Christina, lakini wengi wanapenda kuniita BABY T.
Christina. BABY T. BABY T, unatoka katika maeneo gani hapa mjini Songea?
Natoka Mshangano.
Msha?
Mshangano.
Mshangango.
Mshangano.
Mshangano. Ah, inapatikana maeneo gani katika mji wa Songea? Ni majirani ya maeneo ya karibu au ni mbali kidogo?
Kama unaenda shule ya Tanga stendi.
Ah, maeneo ya Tanga stendi.
Kama unaenda shule ya Tanga stendi ufiki.
Okay. Vipi, mbona mapema hapa Majimaji? Kipi hasa kimekusukuma kutoka huko mpaka hapa?
Kwanza cha kwanza naipenda timu ya Simba, kwa hiyo hivyo yani toka usiku nimelala nawaza tu niende uwanjani, niende uwanjani basi.
Jamani, toka usiku ulivyolala unaiwaza Simba tu. Ni kiasi gani una mahaba na Simba wewe?
99%.
99. Wewe sasa shemeji wewe unampa asilimia ngapi kama 99 zote za Simba?
Nampa 1% inamtosha.
Moja tu. Shemeji ana 1%. Mtazamaji wa Ayoma TV unasikia maneno ya Christina, anasema asilimia 99 za mapenzi yote zipo kwa Simba, lakini moja ndio ipo kwa shemeji yetu. Ah, shemeji ana kazi kweli kweli, maana sijui anapata mahaba kiasi gani kama ambayo Simba anapewa kutoka kwa bidada huyo. Ubingwa mmeukosa, lakini ukasema isiwe kesi uje hapa. Nguvu ipi ambayo imekusukuma wewe mpaka unyanyuke huko uje kuisupport Simba?
Yani mimi binafsi naamini kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Yani kwa makosa ambayo yalijitokeza mwaka huu, sidhani kama msimu ujao anaweza akajitokeza.
Kwa hiyo mmewapisha kwa msimu huu, lakini msimu unaokuja mnataka kusafisha njia.
Yeah.
Umemuona kocha mpya?
Bado sijamuona ila namsikia.
Unamsikia Simba wanasema yule kocha Zoran hana cha kupoteza. Unazungumziaje swala hilo?
Yuko sahihi, ni hivyo mpaka ukiona imekuja imemchukua na ujue mashabiki wamemwamini na uongozi pia umemwamini.
Simba haina ambacho inatafuta sana kwa siku ya leo, mechi ya leo, lakini Mbeya Kwanza vivyo hivyo imeshuka daraja. Leo unaona Simba ikienda kucheza mchezo gani au ni mabao mangapi ambayo wewe unayaona katika mchezo wa leo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Simba Sports Club?
Kwa mchezo wa leo ambao nauona Mbeya Kwanza na Simba, Simba ina asilimia nyingi ya kushinda kuliko Mbeya Kwanza. Ila mpira leo unachezwa kama burudani, sio kutafuta ushindi. Ushindi ni ziada, lakini tumekuja kuangalia mpira ni kama vile tunaipenda Simba, tumekuja kuangalia burudani ya Simba, tu fly, tu enjoy, basi turudi kwetu.
Katika burudani ya leo ni mchezaji gani ambaye unatamani uone akitikisa nyavu za Mbeya Kwanza?
Yani nikiongelea upande wa wachezaji, wachezaji wote nawaamini na nawakubali. Ila nilipenda sana mchezaji wa kwanza kutikisa nyavu awe Pape Ousmane Sakho, lakini ndio hivyo tunasikia tetesi yuko mchezoni, basi waliokuwepo watakayeshinda yote tutaenjoy soka basi.
Kweli Pape Ousmane Sakho ana majeraha kidogo na alirudi nyumbani kupumzika kama msemaji ambavyo jana alisema. Lakini mechi ya leo Chama pia najua naye tunamkosa. Ulikuwa unatamani Sakho aanze, lakini kama sio Sakho, nani hasa mwingine ambaye unatamani umuone akifanya hivyo unavyotamani?
Peter Banda.
Peter Banda. Peter Banda na ni sehemu ya watu wanaokukosha moyo zaidi. Basi sawa dada, tukushukuru kwa muda wako. Neno moja kwa watu wa Songea, unawaambia nini?
Neno ambayo na hapa watu wa Songea tusikate tamaa, Simba bado ipo, bado ina trendi, tunaipenda na itaendelea kutrendi kwenye mioyo yetu. Basi inaendelea kufanya vizuri kama mashabiki tunavyotegemea msimu ujao. Kupoteza msimu mmoja sio shida. Wajipange kwa msimu ujao, wajue wapi walikosea, wajirekebishe, wapambane ili wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba tuwe na, yani tuzidi kuwa na moyo wa kuipenda zaidi Simba.
Lakini hujavaa leo uzi leo, sioni nyekundu hapa vipi?
Sijavaa uzi, lakini kofia na vuvuzela linawakilisha Simba.
Asante kwa muda wako.